Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Na leo ninaenda kushare na wewe sababu kwa nini wanafunzi wanafeli mitihani yao. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel yangu, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika channel hii. Karibu. Sababu hizi zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna sababu ambazo zinaweza kuwa ni ndani ya chumba cha mtihani, lakini sababu nyingine zinaweza kuwa hata nje ya chumba cha mtihani, kwa maana kabla hajaingia kwenye chumba cha mtihani. Twende tuanze na sababu namba 1. Tunasema anakuwa na off. Sababu namba 1 ni off. Mwanafunzi anaweza kufeli mtihani kutokana na off. Yaani kwa mfano yeye masomo ya science yanamsumbua, kwa hiyo hanaamini kwamba masomo yale hayawezi, na akishajua kwamba kesho ni somo la physics, basi atakuwa na shock na kuamini kwamba mtihani huo utakuwa ni mgumu, hawezi kufaulu, na hivyo kuto kujihangaisha kabisa kabisa katika kusoma. Kwa hiyo hofu inaweza ikamfanya mwanafunzi afeli, tofauti na vile ambavyo angejaribu kusoma, maybe angekutana na maswali ambayo angeamudu, lakini kutokana na ile hofu ambayo ashaijenga kwamba mtihani utakuwa mgumu, hawezi kufaulu, wanajikuta anafeli mtihani. Sababu namba 2 ni kujiamini kupitiliza. Baadhi ya wanafunzi especially wale ambao waga wanafanya vizuri darasani huwa wanakuwa na ile tabia ya kujiamini kwamba wanaweza. Waga wanasema mimi najua kila kitu. Kwa hiyo hujikuta wenyewe wakijiamini kupitiliza na kuamini kwamba mtihani wa kesho watafanya vizuri, wamesoma kila kitu. Jambo hili ni hatari na ni sababu kubwa ya wanafunzi wengi kufeli. Unapokuwa unajiamini kwamba kila kitu unakijua, mwisho wa siku mtihani waga unakuja tofauti au unajibu maswali tofauti na vile, kwa sababu unahisi wewe unajua kuliko watu wengine. Kwa hiyo hii nayo ni sababu nyingine inayopelekea wanafunzi wengi kufeli mitihani kwa kujiona wenyewe wanajua kila kitu na kwamba hakuna ambacho kinaweza kikawasumbua. Sababu ya tatu inayosababisha wanafunzi wengi kufeli ni kuto kujua mbinu za kujibu mitihani. Inawezekana umesoma vizuri, anajua kila kitu au unajua kila kitu, lakini unapoingia kwenye chumba cha mtihani, namna ya kuwathirisha yale mawazo yako au yale majibu yako katika karatasi inakuwa ni changamoto. Labda namna ya kuanza, au labda namna ya kuunganisha pointi na maelezo, au labda namna ya kumalizia. Kwa hiyo mara nyingi wanafunzi hujikuta wana majibu na swali wanalijua vizuri, lakini wanafeli namna ya kujibu swali. Lakini pointi ya nne au sababu ya nne inayopelekea wanafunzi wengi kufeli tunasema ni kuto kusoma maelekezo ya mtihani, zile instructions. Unakuta swali linasema labda kuna yale maswala lazima, kujibu maswali ya lazima, kuto kuzidisha pointi, wamekwambia jibu kwa pointi 8 au 7, au kuweka tiki katika maswali ambayo umejibu. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo wanafunzi hujikuta wanaziacha au wanashindwa kuzifuata, na mwisho wa siku wanajikuta anajibu swali ambalo hakuambiwa kulijibu, au anazidisha point kwa sababu tu anajua, au anafafanua zaidi, jambo ambalo inapelekea anafeli mtihani wakati swali alikuwa analijua vizuri na majibu alikuwa anayafahamu vizuri. Kwa hiyo nayo ni sababu nyingine ambayo inapelekea wanafunzi kufanya vibaya. Lakini sababu ya tano inayopelekea wanafunzi kufeli au kutofanya vizuri katika mitihani yao ni kukosa notes sahihi za kusoma au kujisomea. Wanafunzi unamkuta hana material chanya au hana vyanzo vizuri vya material ambavyo vinamwezesha kusoma kuendana na ule mtihani wake. Anasoma notes ambazo ziko partial, yani hazijaenda deep ukilinganisha na yale maswali ambayo yanatungwa na baraza. Kwa hiyo hii nayo ni sababu, kukosa notes sahihi za kujisomea. Kwa labda mwalimu hafundishi au mwalimu anatoa notes ambazo ziko juu juu, au changamoto yoyote tu, lakini kimsingi ni pale mwanafunzi anapokosa notes sahihi. Hii nayo inaweza nikampelekea mwanafunzi afeli. Sababu nyingine ya sita kwa nini wanafunzi wanafeli tunasema ni kuwa na marafiki wabaya. Pale mwanafunzi unapokuwa na uwezo au hauna, lakini ukawa na kundi moja ambalo ni la marafiki ambao ni marafiki wabaya, ambao hawajihusishi na masomo, ambao wanakushauri kuhusiana na mambo ambayo yako nje na masomo, au hata ukikuta unasoma wanakuzonga, basi hakikisha kwamba unajitenga nao marafiki, kwa sababu hao ndio chanzo cha wewe kufeli moja kwa moja. Lakini pointi ya mwisho ambayo mimi nimeona naweza kukomea hapa, tunasema sababu ya saba ni kuwa na mwalimu mbaya. Mwalimu wako pia anaweza kuwa chanzo chako kufeli au mwanafunzi kufeli. Pale ambapo unakuwa na mwalimu ambaye hajui vile vitu ambavyo Anavifundisha, au anafundisha vitu baadhi anavyovijua na vingine havijui, au anawafundisha vitu vya uongo. Hiyo nayo ni sababu nyingine ambayo inaweza ikamfelisha mwanafunzi. Ukakuta mwanafunzi anakariri vitu ambavyo ni wrong na anaenda kuviandika kwenye chumba cha mtihani na kuambulia matokeo mabaya. Kama ndo mara yako ya kwanza na umetembelea chaneli yangu na hii video unahisi kama inakujenga au itakupa hatua moja kwenda hatua nyingine, au unahisi inaweza ikamsaidia mtu mwingine, ni kuomba usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare pamoja na kucomment katika hii channel. Is me Teacher D, you are welcome. Ciao.